Mpendwa mtazamaji, napenda kukaribisha katika Himizo la Siku, neno ambalo tutakalo kwenda kuliangalia. Neno hili linatuhimiza tuweze kufahamu kurudi kwa Yesu mara ya pili ndilo tumaini letu. Na kabla tuendelee, hebu na tuweze kuomba. Mtakatifu Baba yetu ishiye mbinguni, twakushukuru wakati huu tumejikabidhi mikononi mwako ili kwamba tunapokwenda kupata somo hili ambalo litatupa matumaini, hasa nyakati hizi ambazo ni nyakati ngumu tunazopitia. Roho Mtakatifu awe nasi na atupe ufunuo huu, na tumeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi mtazamaji, mahali ulipo, karibu sana katika somo la siku ya leo. Tusome katika kitabu chetu cha Matendo, Matendo mlango wa kwanza na fungu la 8. Linatuambia hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mpendwa mtazamaji, somo hili ni somo la maana sana tunapoendelea kulifikiria kwa wasaa huu tulioko hapa. Nataka kuambia hivi ya kwamba ikiwa kurudi kwa Yesu Kristo ndiyo tazamio letu lenye baraka na ndiyo tumaini, hasa nyakati hizi ambazo tunamoishi, nyakati ngumu, nyakati ambazo tunahitaji kila wakati kutiwa moyo na kupewa nguvu katika maisha haya tuliyo nayo. Na ndiyo sababu wakati ambapo tumesoma neno hili, wanafunzi walitambua ya kwamba Yesu ataondoka, na kama Yesu ataondoka atarudi mbinguni. Na ndipo pale walipokuwa wameketi, Yesu akiongea na wao, na mwisho Yesu akatwaliwa na wingu na wakamwona akienda. Wakatazama vile Yesu alivyokuwa akitwaliwa na wingu, na ndipo wakapewa matumaini ya kwamba nanyi atakapoondoka Roho atashuka kwenu, na Roho atakaposhuka kwenu mkiwa kule Jerusalem, na ili kwamba mkiwa hapo Jerusalem matumaini yenu yawe ni kutarajia Roho mliyepatiwa, Roho mliyeahidiwa Yesu alipokuwa akiondoka. Na ndipo katika tazamio lao hapo hapo watu wawili walitokea, na hao watu wawili walipotokea hao wakitazama Yesu akipaa mbinguni, watu wawili hao wakawaambia, kwa nini mnatazama juu? Huyu mnayemwona akienda, ambaye mmekuwa pamoja naye, anaenda, atarudi hivyo hivyo tena mara ya pili. Kwa hivyo wanafunzi wakapewa matumaini na malaika waliokuwa pale wakiwaambia kuhusu Yesu Kristo atarudi hivyo hivyo. Mwenzangu, mahali ulipo, unapotazama mazungumzo haya, ya kwamba hata na sisi nyakati hizi tumepewa matumaini tunaposoma neno la Mungu ya kwamba Yesu atarudi tena. Na atarudi kwa nini? Ni kwa sababu za shida zilizoko duniani leo. Mwanadamu hana maisha ambayo yanaweza kumpa matumaini. Maisha haya yote tunayoishi ni maisha ya kupita, ni maisha magumu, hasa wakati huu ambapo tuna janga hili ambalo limeupata ulimwengu mzima. Tena mwenzangu, nikipenda kusisitiza jambo hili, janga hili halikuja tu kwa nchi moja, limekuja dunia nzima, ambalo limempata mwanadamu. Tumaini liko wapi? Na ndiyo sababu serikali zote zimetafuta mbinu ya vile ambayo wangeweza kumsaidia mwanadamu, lakini hata wakitafuta mbinu, tumaini liko wapi? Ila tumaini liko kwa Neno la Mungu ambalo linatuambia ya kwamba huyu Yesu aliyeenda atarudi tena. Na kama atarudi tena, hiyo ndiyo furaha yetu ya kwamba hata kama tumepatwa na matatizo yoyote katika dunia hii, hata kama mwanadamu amepatwa na changamoto, haya yote yatakuja kwisha, na haya yote yatakapokwisha, mwanadamu atafurahi tena Yesu atakaporudi. Kwa hivyo Kristo ndiye tumaini letu lenye baraka katika maisha haya. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo. Yesu anasema nini katika kitabu cha Mathayo? Maana hata Yesu aliacha matumaini kwa wanafunzi wake. Alitembea na wao ndio alipokuwa hapa duniani, lakini aliwaelezea mambo ambayo yatakuja kuweko katika dunia hii, ili kwamba hata wanafunzi wenyewe na sisi ambao baadaye tumefikiwa na injili hii tusije tukafadhaika sana. Nakumbuka hata Yesu akiambia wanafunzi, msifadhaike mioyoni mwenu, bora mnamwamini Mungu, mniamini na mimi, maana narudi kwa Baba kuwaandalia makao, kisha nitakuja tena. Unaona mwenzangu, haya yote ni matumaini kwetu, sababu tunaishi katika ulimwengu ambao hauna matumaini. Hata kama tunajidanganya na maisha haya ya kawaida, yote yataisha, na ndiyo sababu majanga haya yamekuja. Tazama mafuriko ambayo yametokea, wengi kupoteza mali yao na wengi kukosa makao. Je, kuna matumaini katika dunia hii? Hakuna. Tumaini letu ni Yesu Kristo, na ndiyo Kristo akawaambia maneno haya katika kitabu cha Mathayo 24 na katika fungu, hebu tusome katika fungu lake la 21. Samahani, hebu kwanza tusome katika fungu la 12. Anasema hivi: na kwa sababu kutaongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ya kwamba tunaambiwa vizuri, dunia hii kweli hata tunapoishi tunaona kuna mahangaiko mengi, lakini Yesu anasema nini hapa? Ya kwamba kwa sababu upendo utakuja kupoa, na upendo wa wengi ukishapoa, ni nini kitafanyika? Maasi yatazidi kuongezeka. Na ndio ukiangalia maasi yamezidi duniani. Na Yesu akasema hivi, hata kama maasi yataongezeka duniani, yeye atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Si hili ni tumaini zuri lenye baraka katika maisha ya mwanadamu? Maana Yesu anaposema atakayevumilia mpaka mwisho, anamaanisha ya kwamba atakaye kaa vizuri katika neno hili mpaka yeye mwenyewe atakaporudi, ataona uzima wa milele, ataokolewa. Mpendwa mwenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Maana haya ndiyo mambo ya kutupa matumaini nyakati kama hizi tunamoishi. Na Yesu akaendelea kusema pia nyakati za mwisho jinsi kutakavyokuwa. Fungu la 21 unaposoma Mathayo 24, Yesu aliwaambia hivi, unaposoma pamoja nami, ya kwamba kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa. Hebu sikia habari hiyo. Wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa. Hata sasa coronavirus ambayo imemkumba mwanadamu, hii ni dhiki ndogo, lakini dhiki kubwa inakuja. Hii ni dhiki ndogo ambayo imeshuka duniani sasa, inamhangaisha mwanadamu. Mwanadamu hana tazamio lingine, na ndiyo Yesu aliongea maneno hayo akiwaambia wanafunzi, hata kama muko duniani wenzangu, dunia hii hakuna usalama ambao mwanadamu atajifurahisha vizuri vile apendavyo. Hakuna. Yote yanayokuja ni dhiki. Korona ni dhiki.
Mafuriko ni dhiki. Hata jinsi unaona tunaambiwa tuvae mask, hii zote ni dhiki. Sasa tunakaa kila wakati tumejifunga kwa sababu kuna dhiki ya korona. Mpendwa mwenzangu, tumaini liko wapi katika dunia hii? Na ndiyo sababu tunasoma neno la Mungu litufundishe, litulete. Hata kama kuna dhiki, kuna shida yoyote, kuna matumaini katika neno la Mungu. Na ndiyo sababu alipotaja maneno hayo, wanafunzi walimsikiza vizuri sana, na ndiye akawaambia ya kwamba namna yake tangu mwanzo wa kuumbwa kwa dunia haijawahi kuweko. Mambo mazito haya ya kwamba dhiki hiyo itakayokuja. Kwa hivyo sasa hivi hii ni dhiki ya kututayarisha kwa makubwa yatakayokuja. Yesu mwenyewe aliyasema, lakini aliwapa matumaini ya kwamba msifadhaike, hata kama haya yote yatakuja, niko pamoja nanyi. Alisema hayo katika Yohana 16 na fungu la 31. Akawaambia hivi, licha ya hayo yote duniani mtapata machungu yote, lakini niko pamoja nanyi, sitawaacha, sitawaacha, niko pamoja nanyi. Kwa hivyo Kristo ndiye tumaini letu. Neno la Bwana linazidi kutupa matumaini kiasi gani? Hebu tuangalie tena katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo anasema nini? Ufunuo 12. Ufunuo 12, wakati neno la Bwana lilimjia mtumishi Yohana, akaambiwa andika maneno haya ili kusudi tupate kuwa na matumaini katika ulimwengu huu tunamoishi. Na ndipo akasema fungu la 11. Mwenzangu soma pamoja nami katika fungu la 11, na akasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nao wakamshinda. Nani alishindwa? Shetani alishindwa. Alishindwa kwa mbinu gani? Kwa sababu watu wa Mungu waliishi kutoa ushuhuda. Ushuhuda wa nani? Wa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Walidumu kutoa ushuhuda huo, na ndiye ikawapa ushindi wanapomtaja Yesu Kristo katika maisha yao, wanaposema kila wakati, Bwana Yesu asifiwe, jina lako liinuliwe. Shetani alishindwa, hata kama alileta dhiki duniani, alileta masumbuko duniani, alileta changamoto nyingi kwa Wakristo, lakini neno linatuambia vizuri, walishinda kwa damu ya nani? Ya mwana kondoo. Sababu tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ambayo ndiyo furaha na tumaini kuu la mwenye dhambi. So mpendwa mwenzangu, unapotazama katika runinga hii, hili ndilo neno la kutuondolea wasiwasi ambao unaotusumbua kila wakati hapa. Na ndiyo sababu neno hilo msifadhaike ni la maana sana, ya kwamba usisumbuke, mwamini Yesu Kristo. Weka tumaini lako katika Kristo Yesu siku zote, na mwenzangu utafurahi, na mwenzangu utaridhika, na mwenzangu utamuona Yesu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana ni zuri kwa watu wa Mungu, na ndio pia anaendelea kutuambia nini? Hebu tusome pia katika kitabu cha Zakaria. Zakaria 9 anasema nini? Kitabu cha Zakaria, mtumishi wa Mungu akaandika maneno haya ili kwamba yatupe matumaini, sababu tunaishi ulimwengu wa matatizo mengi, ulimwengu ambao kila wakati ni mahangaiko. Zakaria akasema hivi 9 na mlango wake fungu lake la 12 akasema hivi Akasema ya kwamba irarueni ngome. Sorry mwenzangu. Irudieni ngome enyi wafungwa wa tumaini. Hebu sikiza taarifa hiyo. Irarueni ngome enyi wafungwa wa tumaini. Mwenzangu Paul alisema hivi, yeye ni mfungwa pamoja na Yesu Kristo, na yeye ni mtume ametumwa. Ndiyo Zakaria anasema ya kwamba ifunueni mioyo, ifunueni ngome enyi wafungwa wa tumaini. Kila mmoja wetu sisi ni wafungwa wa tumaini. Kwa hivyo yeyote ambaye Yesu yuko ndani yake, yeyote ambaye anayemtazamia Kristo katika maisha haya, hii ngome ambayo tumefungwa kwayo hapa duniani lazima tuiondoe, maana sisi si wafungwa kwa mambo ya dunia hii. Sisi ni wafungwa katika tumaini la kurudi kwa Yesu mara ya pili, ili kwamba tukaweze kufurahi pamoja naye katika uzima wa milele. Kwa hivyo lolote mpendwa, lisikutatize katika maisha haya. Usihangaishwe na chochote, mbali jua ya kwamba wewe ni mfungwa wa tumaini. Kwa hivyo hebu tumaini hili liwe ndiyo kifungo chetu. Hatukufungwa kwa dhambi, hatukufungwa kwa nia za dunia hii, la, bali tumefungwa katika tumaini hilo, na tumaini hilo ni Yesu Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mwenzangu, hili ndilo tazamio peke yake ambalo tunapaswa kulitazamia, na ndiyo sababu mtumishi wa Mungu akiandika maneno haya yote ni ya kutupa matumaini katika dunia hii, maana hatuna chochote tunaweza tegemea. Ukiangalia mwanadamu anapohangaika usiku na mchana, ndiye huyo ameamuka mapema, ndiye huyo amerudi nyumbani wakati ukiwa umeenda sana. Na sasa je, tumaini hili liko wapi? Neno la Mungu linakuja kwetu ili kila mmoja wetu tuanze sasa kutazama neno lake lizidi kutuongoza. Paul akasema hivi katika kitabu cha Tito. Tazama kitabu cha Tito. Neno la Bwana, Mtume Paul akasema katika Tito 1 fungu lake ni la pili. Akasema hivi, katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo. Napenda maneno hayo, jinsi Mtume Paul anavyosema akiwa mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo. Maana neno la Bwana lilimjia Paul, na ndiyo sababu anaongea maneno haya. Pendwa mwenzangu, anatuambia katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo. Hakuna wakati Mungu anaweza danganya mwanadamu duniani, hamna. Na ndiyo sababu Paulo anasema hiyo. Kwa nini? Sababu hata yeye mwenyewe alipewa tumaini hilo. Hata wakati alipokufa, alikufa katika tumaini ya kwamba Yesu atakaporudi mara ya pili atakuwa mmoja watakaofufuliwa katika uzima wa milele. Na ndiyo sababu akasema tumaini hili Mungu hawezi kusema uongo. Yesu atarudi vile kitabu cha Matendo 1:9 ilivyosema, jinsi mnavyomwona akienda atarudi hivyo hivyo. Anarudi kwa akina nani? Kwa wale ambao wamesumbuka hapa duniani, kwa wale ambao dunia sio tumaini kwao, kwa wale ambao wanaishi wakitazama siku fulani tutatoka katika dunia hii. Mpendwa mwenzangu, neno la Mungu lilishuka kwetu ili litupe tumaini hili, na ndiyo sababu Mtume Paul akasema hivyo, na akaendelea kutuambia ya kwamba Ya kwamba aliuahidi tangu zamani ama tangu milele zote. Mungu aliahidi, na ndio Yesu akasema nitarudi. Hata kama tutakufa, Yesu atarudi. Lakini hakusema ya kwamba atakaporudi lazima anikute nikiwa hai. La, anaweza kuja wakati nilifariki, lakini nilikufa katika tumaini la uzima wa milele. Si kufa katika tumaini la kupotea, la, ni katika uzima wa milele. Na ndiyo sababu akasema iliahidiwa tangu milele zote. Kwa hivyo tumaini letu ni hiyo. Fungu lingine hapo hapo katika kitabu hicho cha Tito 2 akasema hivi. Fungu Tito 2 fungu la 13 akatuambia hivi ya kwamba tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tukilitazamia tumaini lenye baraka, hiyo ni kusema nini? Kumbe tumaini hili, mpendo mwenzangu, ni lenye baraka. Ni lenye baraka namna gani? Baraka hizi anazoongea hapa ni Yesu atakaporudi atatutwaa katika ufalme wake, katika uzima wa milele. Hiyo ndiyo baraka ambayo Mtume Paul anaongea hapa, maana ni tumaini lenye baraka, si jambo ambalo baadaye litakuwa ni la huzuni. Hapana, ni lenye kubarikiwa, ya kwamba mimi na wewe tutabarikiwa jinsi anavyosema. Na tutabarikiwa kwa jinsia gani? Kwa sababu ya utukufu ambao umefunuliwa kwetu na Yesu Kristo, na Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hili ndilo tumaini lenye baraka, tumaini ambalo linapaswa kuwa kwa kila mtu, ambapo hatupasi kufadhaishwa na chochote, maana Yesu atarudi kwa ajili ya watakatifu wake. Yesu atarudi kwa sababu ya masumbuko mengi hapa duniani. Yesu atarudi kwa sababu upendo wa wengi umekwisha, na kwa hivyo machafuko ni mengi, maasi ni mengi, na kunao wanaoteseka ambao haistahili wateseke. Kwa hivyo Yesu atarudi. Yesu atakuja kwa ajili yako wewe na mimi. Unapoendelea kuyatafakari maneno haya, unapoendelea kuyasikiliza, ni maneno mazuri, ni maneno ya kukutia moyo ya kwamba mwenzangu, endelea kumlilia Mungu wako. Maana hata Mungu alisema, mkiniita nitaitika, mkiomba lolote kwa jina langu, Yesu akasema nitawafanyia. Kwa hivyo mpendwa, popote ulipo, unapotazama katika runinga hii, katika himizo la siku, ili yale ambayo yamekusumbua ukakosa tumaini, jipe moyo. Kumbuka hata wakati Bartimayo alitaka kumwona Yesu, alafu watu fulani wakajaribu kumzuia, wakamwambia no, nyamaza, usipige kelele. Lakini unaposikia sauti ya Mungu wako, piga kelele, usiogope yeyote. Usiogope mwanadamu ambaye ataangamiza mwili huu. Ogopa atakayeangamiza vyote. Bartimayo akapiga kelele, akamwita Yesu mwana wa Daudi. Mpendwa mwenzangu, wakati kama huu wa majanga haya ambayo yanatupata katika nchi hii, kuna nzige, kuna mafuriko, kuna korona, ni wakati wa kupaza sauti na kumwambia Yesu, Yesu niokoe, nilinde katika virusi hivi vyote vya korona, nikinge nazo, nikae salama. Maana umeahidi utalinda walio wako, utawaacha, utawatunza na utawaokoa katika matatizo yao yote. Kwa hivyo mpendwa mwenzangu, Bwana akubariki sana na Na neema ya Mwenyezi Mungu ikazidi kuwa pamoja nawe tunapoendelea kuyatafakari maneno haya. Mungu akubariki sana, uwe na tumaini la milele. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba yetu ishie juu mbinguni, tunapenda kushukuru neno lako ni zuri kwetu. Neno hili ni la matumaini. Kila mmoja ambaye amesikiliza katika runinga hii, tunaomba ya kwamba hebu Kristo, tia nguvu zako ndani ya kila mmoja. Tupe matumaini. Ondoa mahangaiko haya yote, ondoa hofu hizi zote, maana umesema uko pamoja na watu wako. Na ikiwa uko pamoja nasi, kwa nini tuhofie yoyote ya dunia hii? Maana utatushikilia. Ulivyowaambia wanafunzi, nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Hata na sisi Baba, tunapoliita neno lako Baba, tunapokulilia wewe, kwa maana umetuleta katika zizi lako, katika damu iliyomwagika msalabani, ili tuweze kuhesabiwa haki na kuishi kwa neema yako katika tumaini la ukombozi wako. Hebu tushikilie na utupe nguvu na tumaini hili. Na haya yote tumeomba tukishukuru kwa jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wa maisha yetu. Amen.